Nimeona hao wameandika Baba Kafue amejua mahali Dave ako. Is going to a breaking news kama hiyo headline ni ukweli, lakini nikigundua hiyo headline sio ukweli, mutakula matusi hadi mushibe. Let's truth be told. Mumeandika Baba Kafue amejua mahali Dave ako. Now I'm waiting for the feedback. I'm waiting for the feedback. Nisikie hiyo story Baba Kafue ajui. Leo ndio nitakuja na mguu Nairobi. Leo nitafika na mguu, nitakuja nikitembea hadi Nairobi. Ni usidhubutu kucheza na feelings ya fans wa Dave. Ukisema hiyo headline nataki kue exactly with what you have saying, what you are going to say. Hiyo headline umesema. Nikigundua hiyo headline ya uongo, nikigundua utajua hujui. Wait for it. Wait for it. Wait for it. But Mr. LV, Mr. LV, wewe ndio unaandika hizo headline. Nijikute hiyo headline si ya ukweli. Umesema vizuri Baba Kafue amejua mahali Dave ako. Na tukijua amejua, kichwa tunakata. Fred, kata kichwa. Nyonga. Kata kichwa. Akijua mahali Dave ako venye mumesema kwa headline, tunakata kichwa ya Baba Kafue today. Yes. Today tunakata. Ikuwe tu ukweli, lakini pia tukipata si ukweli, Wamboi, leo nitakuonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Elvis utamfuata. Today niko na hasira zaidi hata kushinda yale ya Fred alikuwa nayo jana.